Nina heshima kubwa kuchukua fursa hii kukushukuruni nyote mliofika mahali hapa asubuhi hii, licha tunajua ya changamoto ya hali ya hewa. Katika shukrani yangu, naomba wote mchukulie kwamba itifaki kwa namna ilivyotajwa na mwenzangu mtangulizi imezingatiwa. TLS, TLS Section 4. Ndugu zangu, kwa nini tuko hapa leo? Jamii yoyote iliyostaarabika na inayoamini katika misingi ya utu, misingi ya uadilifu kama inavyobainishwa chini ya ibara ya 9 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Ile ibara, mambo yote yaliyoainishwa pale chini ni misingi ya utu. Kunapotokea changamoto, hutafuta njia bora na sahihi ya kutatua changamoto husika. Njia zote ni sahihi, lakini sio bora. TLS tunaamini kwamba kunapokuwa na tatizo, jambo la kwanza la msingi ni kukubali uwepo wa tatizo husika. Hapo unakuwa umeshaanza matibabu. Lazima ukubali kwamba kuna tatizo. Ukishatambua na kulikubali tatizo, unaligeuza kuwa changamoto na kulitafutia majawabu, sio majibu. Na uwepo wa TLS ndio kiungo kizuri kati ya wananchi na serikali yao. Sisi ni kiungo kwa mujibu wa sheria section 4. Hata kijijini kwa sisi wengi sisi ni Wabantu, kunapotokeza tatizo tunaona kuku au mbuzi pale kijijini wanakufa kwa mazingira tusiyoyaelewa kila wanapoenda kunywa maji kwenye kisima. Wazee hukaa ili kutafuta majawabu, na mwishoni wanasema Mwabukusi bwana karekebishe pale, na tatizo huwa linakwisha. Hata kwenye taifa, kwenye mazingira kama haya, lazima tuwe na sehemu tunapokutana na kuzungumza, kwa sababu katika mazungumzo ndiyo mahali panapotupa fursa ya kila mmoja kuelewa na kutambua kile ambacho mwenzake amekifanya, na kupitia hapo tunakubaliana kwa pamoja tuendeje. Na tunapokutana kwa pamoja na kukubaliana tuendeje, unapomwona mwenzako akienda tofauti, wote tunasema sasa wewe sio mwenzetu. Kwa hiyo kukutana kwa pamoja kwa uwakilishi huu ni fursa yetu ya kuzungumza yale yanayotusibu kwa njia ya staha, lakini katika uhalisia wake, kwa namna ambayo itatusababisha tutafute ufumbuzi au tupate ufumbuzi wa changamoto hii, huku taifa letu likiendelea kuwa imara na salama. Kwa sababu tuna taifa moja, ni hili tu. Tukishaliharibu hatuna lingine, halinunuliwi dukani. TLS kwa kupitia wajibu wetu unavyoonekana katika kifungu cha 4, tulionekana ni vema tukutane. Hii kutoa, huyu anatoa statement, huyu anatoa kauli, huyu anakanusha, huyu analalamika, haziwezi kutufikisha mahala pazuri kama taifa. We have to engage meaningfully. Tuzungumze, kuna shida.
Tutokaje mahali hapa? Namna tunavyozungumza na kuhitimisha, ndipo watu wanapojua lile taifa lina watu waliostaarabika. Kwa hiyo ndugu zangu, najua tumechelewa, tuko nje ya muda. Niwashukuru sana wenzetu waliopo mahali hapa. Kipekee vile vile nitambue na kushukuru uwepo wa rais mwenzangu wa chama cha mawakili wa serikali, tunasema public bar, lakini nadhani ni wa umma, public tafsiri yake, Bwana Amedius. Kwa nini wanakuwepo hapa? Wakati nakuja hapa, mmoja akaniuliza, aliniandikia message akasema, mnaendaje kujadili na polisi wapo? Nikamuuliza, polisi ni wa nchi gani? Kwa sababu Biblia inasema sio mtu mzima atafutaye mganga, bali mgonjwa atamanie kupona. Kwa hiyo kama ninakulaumu alafu nikasema nataka kukaa mwenyewe bila we kunisikiliza na mimi kukusikiliza, tutafikia wapi mwafaka? Kwa hiyo lazima Watanzania tujifunze kitu kimoja. Tunaweza tukawa na uchungu, lakini tusiongozwe na uchungu katika kufikiri na kuamua mambo yenye maslahi kwa taifa letu. Hekima, busara ituongoze. Taifa hili sisi hatuko hapa by default. Tuko hapa kuandaa wenzetu watakaokuja miaka 500 ijayo. Kwa hiyo unapopanga, unapoamua, unapotafakari, fikiri wale wanaokuja, usifikiri kesho. Kwa hiyo ukifikiri ninahitaji kuua mwenzangu, angalia jirani yako hapo, nani wa kumuua? Hayupo. Ukimwangalia you just see a friend, lakini kuna misunderstanding. Kuna masuala hayatuweki pamoja vizuri. Na tukimalizana kuuana, utamuongoza nani? Kwa hiyo lazima kama taifa tufikiri na tujifunze kuongea, kutafakari na kujadili kama nchi kwenye masuala yanayogusa taifa letu. Kwenye uwekezaji tuzungumze kama nchi, tulinde rasilimali zetu, tupange mikakati yetu ya kiuchumi assiduously. Dr. Nshala napenda sana kutamka hilo neno. Tupange mikakati yetu assiduously. Hebu kalifanyia utafiti, utalielewa utamu wa neno hilo. Liko kwenye katiba ya Kiingereza. Kwenye swala la utawala bora, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Lazima tupate utulivu. Lazima kila mtu awe na uhakika, nikitoka nyumbani nitarudi salama. Ndio maana tupo hapa na ndio kazi kubwa ya jeshi la polisi. Asipokuwepo hapa tutamwambia nani? Kwa hiyo leo nataka kuwaambia na kuwahimiza Watanzania. Kuna wengine waliniuliza, walisema, umeshaonja utamu, uongei tena, hatukusikii. Niliwajibu kitu kimoja, niliwaambia kabla ya kuwa kiongozi unaongea sana bila kutenda, na ukiwa kiongozi tenda zaidi kuliko kuongea. Ndio maana katika kila jambo tumetumia kalamu yetu na kuzifikia mamlaka. Hakuna jambo ambalo hatujalifanyia kazi, na wahusika mmoja mmoja wamepata majibu positive mengi. Kwa sababu gani? Sifa ya kiongozi, ukishakuwa kiongozi hautakiwi kulalamika tena na kutoa maelezo. Wewe mtu akikuuliza mwambie soma ramani huko nyuma nilikopita jana. Kwa hiyo kazi yetu kubwa kama TLS ni hazina, na niwakumbushe viongozi wetu wa serikali, TLS ndiyo hazina kubwa iliyosheheni wabobevu wa sheria katika maeneo yote, kuanzia maprofesa mpaka wenye degree wako TLS, majaji mpaka mahakimu wako TLS. Tukikaa pamoja, tuchambue sheria zetu, tuchambue sera zetu, tuweke mikakati ya ulinzi wa taifa na TLS, nchi itakuwa amani. Hatutaki kufanya chaguzi zetu tumebeba bunduki. Chaguzi unabeba ilani na karatasi ya kupigia kura. Haya yanawezekana tutakapokaa pamoja kama taifa na kuzungumza kama taifa. Kwa hiyo tunapotoka kama TLS, mtuelewe kipaumbele chetu cha sasa ni taifa, ndio section 4. Kwa hiyo kwenye masuala ya uwekezaji tumezungumza na wenzetu tulikofika kule kwamba jamani, tukae chini. Hizi rasilimali sio za kwetu tu. Natural resources is not only for our consumption, it's for the future. Lazima ziwe sustainable, zitumike kwa maslahi ya watu wajao. Tunapozungumzia matumizi endelevu ya rasilimali, hayawezi kufanyika pasipokuwa na misingi mizuri ya utawala bora na demokrasia. Na huwezi kufurahia haki za demokrasia wakati huna uhakika kama utarudi nyumbani baada ya kutoka asubuhi. Ndio maana wengi tukitoka tunageuka mara nyingi kuangalia watoto. Sijui kama ni mimi tu. Kwa sababu kila nikitoka najiuliza nitarudi. Alafu nageuka na waangalia kama mara mbili tatu, alafu natabasamu ili nijifariji kwamba I have seen them 3 times. Kwa hiyo hata ikitokeza tofauti, let it be. Kwani tufike hapo kama taifa? TLS leo tumekuja hapa sio kama washindani wa taasisi. We came here kama marafiki wa amani na haki wa taifa hili, tuweze kuliunganisha taifa letu na tuwe na sauti moja. Karibuni, let's engage constructive. Mungu awabariki sana.